Kuondosha hasad au uchawi aliyokuwa nao katika mwili ni kusoma ayati, zile aya za ruqya, ni kukithiri kuzisoma zile aya za ruqya. Na kwa uchache wake aya za ruqya, zimetajwa na ulama ni Suratul Fatiha. Kukithiri kusoma Suratul Fatiha ni ponyo, ni dawa. Suratul Fatiha ni dawa, ni katika miongoni mwa aya ambazo zinamponya mtu na maradhi ya sihiri, ni aya za ruqya. Lakini kusoma katika Suratul Baqara aya ya kwanza mpaka ya tano, Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi ila akhir alaya, mpaka aya ya tano, kukithiri kuisoma mara kwa mara. Aya nyingine Suratul Baqara aya 105, ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina ila akhir alaya. Suratul Baqara aya 105. Aya nyingine ambayo mtu anaweza akaitumia kuisoma kuondosha sihiri au hasad aliyofanyiwa ni Suratul Baqara aya 163 mpaka 164, wa ilahukum ilahu wahidun la ilaha illa huwa arrahmanur rahim ila akhir. Hiyo ni aya ambayo mtu anaweza akaitumia kuisoma mara kwa mara kuondosha sihiri au hasad aliyokuwa nayo. Aya nyingine Suratul Baqara 255, Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum ila akhiri al-aya. Hiyo ni aya ambayo mtu atakiwa akithiri sana kuisoma, inapelekea kuondosha ile hasad aliyokuwa nayo katika mwili. Aya nyingine ni Suratul Baqara 285 mpaka 286, Mwenyezi Mungu aliposema amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi ila akhir al-aya. Hiyo ni sura ambayo inatakiwa mtu akithirisha sana kuisoma. Sura nyingine inatakiwa mtu asome Surat Al-Imran aya ya kwanza mpaka ya sita, Surat Al-Imran unakithirisha kuisoma. Sura nyingine unasoma Suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad, Suratul Falaq, Suratul Nas ni katika miongoni mwa ayati ambazo zinapelekea kuweza kuondosha ile hasad au ile aini mtu aliyokuwa nayo katika mwili wake. Wa imma ikitokezea mtu amekula uchawi wa kula, basi anaweza akaandika ayat za Qur'ani na akanywa, akaandika ayat za Qur'ani akatumia kwenye kunywa, pia nayo ni ponyo, ni tiba kama ile sihiri anayo katika mwili, amekula au amekunywa,